Samueli wa kwanza 1:15. Biblia inasema Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Emsema huzuni.
Huzuni,
Emsema taabu.
taabu, maumivu,
Emsema maumivu. Maumivu si kitu kizuri, wala si kitu chema, si kitu cha kuchekelea. Maumivu ama huzuni si kizuri, wala si kitu cha kuchekelea. Kinapokuwa katika maisha ya mtu, kinapokuwa katika maisha yetu, si katika maisha yako, si kitu cha kufurahia. Maumivu, huzuni. Huwezi muona mtu ambaye ana huzuni, ambaye ana maumivu akachekelea, ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu maumivu ama huzuni ni kitu kibaya. Hebu sema kibaya.
Kibaya,
Ni kitu kibaya, ni kitu ambacho si cha kuvumilika wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia ukweli ni kwamba maumivu wakati mwingine ni kitu kisichoepukika. Maumivu, huzuni ni vitu ambavyo kila mtu anavipitia. Maumivu si kitu ambacho mtu anaweza akakimbia, kipo katika maisha yetu ya kila siku, kila mmoja wetu anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa kuna aina ya maumivu, kuna maumivu mengine ama huzuni nyingine ambazo mtu anaweza kapitia kwa dakika 5, kwa dakika 15, kwa dakika 20, kwa lisali moja. Ni maumivu ambayo umepitia kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maumivu mengine ambayo yanaweza kuwepo kwa muda, muda mrefu.
muda mrefu.
Ya, muda mrefu kwa maana kwamba mwezi mzima ni maumivu tu unapitia. Kuna mahali kuna kidonda, kuna mahali kuna ugonjwa, ni maumivu unapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo mbinguni.
Amen.
Miezi 6 ni maumivu unapitia, mwaka ni maumivu unapitia. Maumivu ya muda mfupi ama huzuni ya muda mfupi, inawezekana mtu jirani yako, ndugu yako asijue, lakini maumivu ya muda mrefu haijalishi ujificheje, watajua tu. Maumivu ya kipato chako, ni mume kwenye familia lakini huwezi kuleta mlo hata wa siku moja kwenye familia. Maumivu ambayo mume wako anapitia, ambayo kaka yako anapitia, si kwa sababu anapenda, no, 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 ni maumivu. Amejikuta yupo katikati ya maumivu. Mbona huyo mwanaume hajishughulishi? Mbona siona akitoka kileta kitu? My dear, amejikuta yupo katikati ya maumivu, afanyeje? Si kwamba atafuti, si kwamba hapambani, anapambana, lakini yupo katikati ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Vipi kama ukiwa na maumivu lakini unagundua kuna mtu anatonesha maumivu yako kila wakati, na hakuna namna ya kusema kwamba haya maumivu ni yakimbie, yapo tu, lakini kuna mtu kila wakati anachokonoa. Kila wakati anafanyaje? Hana alikuwa mtu mwenye maumivu kwa miaka, ameolewa lakini hajapata mtoto. Matarajio ya kila mama anapoolewa anatarajia baada ya miezi 9 apate mtoto, si ndio? Amegundua mwaka wa kwanza umepita hajapata mtoto. Hana alikuwa kwenye maumivu, emsa maumivu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili umeolewa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, watatu, wanne umeoa, lakini unagundua mke wako hazai, hapati mtoto. Mume maumivu, mke maumivu. Kila mmoja wetu hapa anapitia maumivu, yawe ya dakika 5, ya dakika 10, unapitia maumivu. Kuna maumivu sehemu fulani umepita, mlango umekubana, ni maumivu, si ndio? Ya dakika ngapi? Ya dakika 2 3, si maumivu? Lakini inawezekana yeyote asijue, lakini wewe unapitia maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maumivu si kitu cha kuchekelea, maumivu si kitu cha kuchochea, maumivu si kitu cha kung'ang'ana kwamba kiwe juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapojikuta upo kwenye maumivu, bora ukawa kwenye maumivu lakini asiwepo mtu wa kuchokonoa. Tuko katika maumivu ndio, lakini kuna wakati yale maumivu kuna mtu anachokonoa kila wakati, uendelee kulia, uendelee kuwa na huzuni. Si kama mnanielewa, si kama naongea na mtu mmoja ambaye amekuja hapa akiwa anajua kuna mtu anachokonoa kidonda cha maumivu yangu.
Amen.
Si kama mnanielewa.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Sengine anayechokonoa kidonda cha maumivu yako anaweza kawa ni mke wako. Pamoja na harakati zako zote unazopambana na kutafuta, mke anachokonoa kidonda. Anaweza kawa ni mume wako. Pamoja na kujituma kwako kote tunajitafuta ili mafanikio yapo, ikifika usiku unatamani asirudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu anachokonoa, anachokonoa. Jesus, oh my God, I'm telling you the truth. You are sleeping, umefika usiku ukitamani ulale upumzike, anapokuja mume wako, in fact hajaja hata saa 2, amefika saa 6 usiku. Badala afika analala atulie, anachokonoa kidonda kwanza cha maumivu yako.
Si kama I'm telling you, na nakwambia ukweli. Wamama wengine wanakufa kwa pressure kwa sababu aliyechokonoa kidonda cha maumivu yake ni mume wake, na anakichokonoa asubuhi, anakichokonoa jioni. Huna furaha tena, maisha yako yote yamejawa na huzuni. Sema vazi lote la huzuni.
Vazi lote la huzuni.
Unafanya nini katika maisha yangu?
Unafanya nini katika maisha yangu?
Na kuvua kwa jina la Yesu.
Vua jina la Yesu.
Waka moto katika jina la Yesu.
Waka moto katika jina la Yesu.
Vazi la huzuni, vazi la maumivu. Yaani wewe upumziki ni maumivu asubuhi ni. Yaani hata kama angekupa mtu akukupa faraja ufurahi ucheke, ndio huyo huyo anayechokonoa kidonda cha maumivu yako. Bwana Yesu asifiwe. I'm praying for you. Niko na kuombea na ndio maana uko hapa.
Yes.
Hilo vazi hilo, hilo vazi hilo linaloashiria huzuni na wala sio furaha, linaloashiria maumivu na wala sio furaha, hilo vazi hilo litoweke juu ya maisha yako.
Yes, yes, yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Sijui kama unaamini, litoweke juu ya maisha yako.
Amen.
Nasema litoweke juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Vazi la huzuni, vazi la maumivu, ni maumivu tu. Mbona mwaka unaingia ukitarajia mwaka unaingia na mambo mapya, lakini still ni huzuni. Why? Kwa nini? Ndio maana Hana akasema, nabii, yes, ninaomba madhabahuni kwako. Mtumishi wa Mungu, ninaomba kwenye madhabahu yako. Yes, natokwa na machozi. Yes, maneno yangu hayaeleweki tena. Nimekuwa kama mlevi, lakini mimi si kama mlevi kama mnavyofikiria. Lakini nimeamua kumimina moyo wangu kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimejaa huzuni. Hakuna la kunifurahisha. Hakuna la kunifurahisha. Nimeamua kumimina moyo wangu kwa Bwana.
Oh yes.
Mimi sina mwingine. Si kama mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana did that. Hana alifanya hivyo baada ya kuona huzuni ndiyo chakula chake. Mimi sijui wewe unafanyaje. Unaenda kukata tamaa au unafanyaje? Mimi sio ushauri wangu leo ukate tamaa. Huzuni zinapozidi, machozi yanapozidi, ni muda wa kumimina moyo wako kwa Bwana. Ni muda wa kujiachia kwa Bwana. Kumwambia Bwana, ingilia kati maumivu. Wewe unapopitia maumivu, kuna watu ambao wanacheka, kuna watu ambao wanafurahia. In fact, kuna watu wengine wanataka uendelee kubakia hiyo maumivu ulionayo. Lakini unajua ni kwa nini wanataka uendelee kubakia kwenye hayo maumivu ulionayo? Ni kwa sababu mahali ulipo hawajafika. Kuna level ulionao ya maisha, kuna kiwango fulani ulichonacho cha maisha. Kuna mtu hajafika mahali pale na anaona mada umekwamishwa na hayo maumivu, anatamani hayo maumivu yaendelee ili na yeye ajaribu kusogea aone kama atakupita, lakini atapambana hata kupita katika jina la Yesu.
Amen.
Atajitafuta na wala hata kupita katika jina la Yesu.
Amen.
Atapambana hata kupita.
Amen.
Kwa nini wanakuroga? Kwa nini wanakutakia mabaya? Kwa nini wanataka ulie umie? Ni kwa sababu kuna mahali, kuna kiwango nako, kuna kiwango ulichopo.
Kuna kiwango ulichopo.
Oh, kuna kanguo ukikavaa watu wanaona wivu. Kuna kamtindo kanywele ukikasuka watu wanaona oya oya oya, na amempa pesa za kusuka.
Yes.
Kuna kasuruali kasuti fulani ukikavaa watu wanaona husuda, watu wanaona kwa nini.
Yes. Yes. Ndio.
Ndio maana kuna ile gari unayoiendesha ukipita mtaani watu wanaona umepiga na kishoka, watu wanaona kwa nini wewe, kwa nini wewe.
Yes.
Ndio maana umepiga kipapai mahali pale ili huzuni ije, machozi yaje.
Yes.
Na wanachokitafuta sasa hivi wanatafuta momentum ya kukupita, lakini watapambana, lakini hawatakupita.
Amen.
Hili ni tangazo na kutangazia. Nasema hili ni tangazo na kutangazia.
Yes.
Na watapambana lakini hawatashinda.
Amen.
Watapigana wakilala, wakiamka watakuta ushapiga hatua.
Amen.
Watapigana wakiamka watakuta ushakimbia.
Amen.
Hey!
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Wewe tafuta kuwa na Yesu.
Yes.
Wewe tafuta kuwa na Mungu.
Ndio.
Katikati ya yale maumivu, usilie, usihangaike kwa wanadamu, kwa binadamu.
Ndio. Yes. Ndio.
Wewe mimina moyo wako kwa Bwana.
Jesus.
Mimina moyo wako kwa Bwana asubuhi.
Yes, yes, yes.
Mimina moyo wako kwa Bwana jioni.
Ndio, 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 ndio.
Wakikwambia Jumatatu ni maombi, wewe nenda.
Ndio.
Wakikwambia Jumatano ni maombi, wewe nenda. Wewe mlilie Bwana.
Ndio.
Watashtuka katika uchawi wao.
Jesus.
Watakuta ushakimbia mbali. Watakuta ushapita katikati yao.
Amen.
Wewe mimina moyo wako kwa Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huzuni ndio inauma.
Yes.
Huzuni ndio haifurahishi.
Ndio.
Huzuni ndio inatia mashaka.
Jesus.
Lakini unachotaka ukifanya, mimi na moyo wako Bwana.
Yes.
Jesus, nitakutafuta asubuhi.
Yes.
Nitakutafuta jioni.
Ndio.
Hatepa zikatepa.
Jesus, Jesus.
Mimi sijui.
Yes.
Hata kama nalala chini ya daraja.
Ndio.
Hata kama kodi sina.
Ndio.
Oh, hata kama sili chakula vizuri.
Ndio.
Huenda huzuni kawepo asubuhi.
Yes.
Huenda huzuni kawepo usiku.
Ndio.
Lakini asubuhi huja na furaha.
Amen.
Naamini katika haya nayopitia, nitapita katikati yao.
Ndio. Amen.
Hata kama usiku ungekuwa mrefu kiasi gani, hata kama usiku ungekuwa mrefu kiasi gani, asubuhi itakuja tu.
Ndio. Jesus, Jesus. Amen.
Asubuhi itakuja tu.
Amen.
Ninakutangazia asubuhi leo.
Jesus, Jesus.
Nakutangazia asubuhi.
Ndio.
Mashetani yanataka, mashetani hayataki.
Ataki. Ndio.
Nakutangazia asubuhi ya huzuni ifagiliwe mbali na maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
I'm telling you.
Yes.
Wakati ukiwa katika hali ya huzuni hivi huna kazi, kuna mtu anafurahi. Sasa bora halina kazi.
Mm. Mm.
Bora halina kazi hilo li mwanaume.
Yes. Mm.
Bora linakaa nyumba ya udongo.
Mm.
Bora halijajenga.
Mm.
Mama usilie, Mungu yuko hapo hapo, hapo hapo ulipo.
Mm. Mm.
Yuko hapo hapo.
Mm.
Hata
Mm.
kama usiku ungekuwa mrefu kiasi gani.
Oh yes.
I'm telling you.
Jesus.
Na ile asubuhi kama naitafuta, kama umekuja leo kutafuta asubuhi yako, katika maisha yako umekuwa usiku sana.
Jesus. Jesus. Yes.
Leo nakutangazia asubuhi.
Amen.
Saa hii ninapoongea, pokea asubuhi yako.
Napokea.
Ni kama sieleweki, ni kama sieleweki.
Yes, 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 yes. Ndio.
Pokea asubuhi yako.
Yes, yes.
Jesus, Jesus, Jesus. I believe in the morning.
Yes. Yes.
Naamini katikati ya asubuhi.
Ndio.
Usiku najua inaweza kawepo, lakini haiwezi kuniaminisha tu.
Yes. Kweli.
Maadui wanajua wapo.
Ndio.
Haters najua wapo.
Ndio.
Wenye chuki najua wapo.
Ndio.
Wenye roho mbaya najua wapo.
Ndio.
Wenye husuda na maisha yangu najua wapo.
Ndio.
Wenye wivu na maisha yangu najua wapo.
Kweli.
Najua wapo kazini.
Kweli hilo.
Najua wapo mtaani kwangu.
Kweli hilo.
Najua wapo wenye vilimilimi, wenye midomo midomo.
Kweli hilo. Ndio. Ndio.
Najua wapo.
Yes.
Lakini watashindana na hawatashinda.
Ndio. Amen.
Watapigana lakini hawataweza.
Hawatakusi. Amen.
Pokea neema ya kupita katikati yao.
Yeah.
Pokea mkono wa Bwana kupita katikati yao.
Yeah.
Kwenye biashara pokea neema ya kupita katikati yao. Watu wengine wanapitia kwenye maumivu, wanakubali wapite kwenye maumivu leo ili kesho yao ing'ae, ili kesho yao ipendeze, ili kesho yao iwe nzuri.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Watu wengine wanakubali kusota leo, wanakubali kuumia leo, wanakubali kupitia maisha ya huzuni leo, maisha ya maumivu leo, ili kesho yao iwe nzuri.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina mbili za maumivu ambayo wakati mwingine huwezi kuyaepuka. Haleluya. Kuna maumivu ya majuto, nimeshawahi kutangulia kusema hivyo, maumivu ya kujuta, ningejua. Na kuna aina ya maumivu mengine ya kusubiri. Si rahisi sana mtu akwambie subiri utapata kazi, mwaka wa kwanza upite, mwaka wa pili upite, mwaka wa tatu upite, unasubiri kazi. Kuna maumivu unapitia hapo. Lakini unachagua kusubiri kuliko kwenda kwenye ujambazi, halafu kamatwe uende gerezani, halafu uwe na maumivu ya gerezani, maumivu ya kujuta,